Marahaba mwanangu, naomba unisindikize mahali kama hutojali. Nimeshakuagia kwa mumeo,
Sawa, kama ameniruhusu yeye, hakuna shida.
ameniruhusu na ndio maana hata funguo ya gari amenipa kwa ajili yako usipate tabu. Kama uamini, labda nimpigie.
Hapana mama, nakuamini mama wangu.
Kazi imeanza sasa.
Huyu mama Kelvin Yatani ana roho mbaya kweli kweli, na ndio maana alimpa sumu mke wa kwanza wa Kelvin. Sasa anataka kuweza kumpoteza Meli, kitu ambacho kinakwenda kumletea matatizo makubwa sana. Huenda ukawa unajiuliza, je, mama Kelvin anataka kumpeleka wapi Meli? Kwa sababu alisema kwamba anataka kijana wake ambaye ni Eric aweze kumpeleka, lakini mwisho wa siku kumbe mpango wake ulikuwa ni tofauti, kitu ambacho kinatia wasiwasi kwamba sehemu ambapo wanaelekea sio sehemu salama kabisa. Je, hiyo sehemu ni wapi? Lakini kumbuka alijaribu kuchukua ile funguo ili kusudi kuweza kumuonyesha au kumdhihirishia Meli, ili kusudi aweze kuamini kwamba kile ambacho wanachokwenda kukifanya au sehemu wanaokwenda kuifanya au sehemu ambayo wanaenda basi ni sehemu ambayo hata mume wake ambaye ni Kelvin ameridhia. Kwa hivyo hawezi akawa na maswali mengi sana kuuliza ni wapi, ni sehemu gani, kwa kuwa tayari ameshapewa na funguo na kila kitu anacho. Kinachobakia kwetu sisi ni je, ni wapi wanaelekea? Huenda ukawa na hamu ya kuweza kufahamu ni kipi kitakachotokea, basi nikualike hapa moja kwa moja. Ni sehemu pekee ambapo utapata nafasi ya kuweza kufahamu yale yajayo, lakini pia utapata nafasi ya kuweza kujadili kuhusiana na kile ambacho kilichojiri. Lakini kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi nikwambie tu kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya kweli kabisa kama unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Wakati huo niweze kualika hasa nikikwambia tu kwamba hakikisha unadondosha maoni yako hapo chini kwa upande wako uweze kutuambia, je, kupitia tamthilia hii ni kitu gani ambacho unakipenda au ni kitu gani ambacho kwa upande wako wewe unakiona ni kizuri sana ambacho kinakufanya uweze kuifuatilia. Tujiza hapo kwenye comment, lakini bila kusahau maoni yako kuhusiana na vitu gani viweze kuongezwa, kipi kimekosekana, vipi viendelezwe na kipi ambacho ni kizuri. Baada ya maoni yako dondosha hapo chini, lakini hakikisha kuwa umebonyeza neno subscribe. Baada ya maneno hayo mafupi, utangulizi mfupi, basi nikualike tuweze kuanza moja kwa moja, na hii ni Bongo Movie Network. Kwa kwanza kabisa tuweze kuanza mwanzoni kabisa ambapo tuliweza kuona jinsi gani ambavyo Meli aliwakuta mle ndani wakiwa Eric pamoja na mama yake ambaye ni mama yake na Kelvin wa kumzaa. Lakini jinsi ambavyo alivyoambia kwamba jinsi alivyoambia bila shaka alielewa kabisa, kwa kuwa alionyesha wasiwasi wa mwanzoni kabisa kwa kuweza kuhakikisha kumwambia kwamba yeye Eric ndo anayekunywa, lakini mwisho wa siku ilikuja kujulikana tu kwamba hapa kuna kitu cha kitofauti. Sasa mambo mengi yanazidi kujiri, ama hakika mambo ni moto kweli kweli, na bila shaka tunazidi kujifunza vitu vingi na kupata concept nyingi ambazo zinatupa nafasi ya kuweza kujifunza na kujua vitu vingi kweli kweli. Sasa wakati yale yanajiri ni kwamba lengo lake lilikuwa ni kuweza kutoa ujumbe, na ndio maana aliweza kuambia kwamba bila shaka mimi ujumbe wangu umewafikia na kuweza kuondoka. Lakini pia moja kati ya tukio kubwa sana ambalo linahuzunisha sana, linazidi kutia huzuni sana, ni kwa upande wa Mama Jordan, ambapo tunafahamu kabisa hawapo vizuri kabisa na mkwe wake ambaye ni Vai. Wanajaribu kuvaa kila namna inafanyika, lakini mwisho wa siku hakuna kitu. Kila namna inafanyika, lakini mwisho wa siku bado ni shida kubwa sana, kwa sababu ya namna ambavyo mfumo tu wa maisha jinsi ulivyo na unavyoelekea, kwa jinsi ambavyo yeye hampendi na anamthibitishia kwamba anamtaka Meli. Sasa je, Jordan atafanikisha swala hilo la kuweza kumletea Meli? Ni kitu ambacho ni kigumu sana, ili hali ikiwa anahitaji wafunge ndoa alafu kisha eti aweze kumzalia mtoto alafu waachane, ni kitu ambacho hakieleweki kabisa, hatukielewi hasa kwamba asubirie kwanza wafunge ndoa alafu ajifungue. Pointi yake ya kwamba hataki kijana wake au mjukuu wake aolewe nje ya ndoa, hiyo pointi inaweza ikamfunga siku zijazo. Kwa hivyo ni kama hajaelewa vitu, lakini ama hakika pia kama walivyosema kwamba Violet ambaye ni mke wake, sio kwamba naye ni mpole, na yeye kuna vitu ambavyo Anavyo ambavyo akivifanya basi vinaweza vikamtisha na kuweza kumtia hasira sana. Lakini baada ya hapo tukiendelea ni kwamba tuliweza kuona kitu cha kuumiza sana ambacho kiliweza kumtokea yule ambaye ni Seba. Aliweza kufika pale, lakini mwisho wa siku huyu kijana Eric alimuonyesha wazi kwamba hamuhitaji pale, na jinsi ambavyo namna ilivyokuwa kiukweli na kuhalisia ni kijana ambaye hakuwa na adabu kabisa, kwa sababu yule kijana alitakiwa naye atafute vitu vyake, atafute, aanze kupambana, aoe na nini, atafute maisha yake, sio kukaa na yeye pia. Na yeye pia hapo alipoishi hapa mfai kabisa, kwa sababu pale nyumbani ni kwa Kelvin. Japokuwa sawa mama yake na nini wanaishi hapo, lakini mwisho wa siku ni kitu ambacho sio kabisa. Tukiachana hayo, tuje katika upande wa, kabla sijakujuza ni kipi ambacho kinakwenda kutokea, tuje katika upande mzima wa jinsi ambavyo namna nyingi zimeweza kufanyika kuona jinsi gani wataweza kusababisha amani itakuwepo. Ndipo Kevin aliamua kuweza kumuita huyo kijana, lakini kijana mwenyewe alionekana kama yeye anawaza yupo upande wa mama yake, ndio maana aliweza kumfuata mama yake na kuweza kumueleza. Ndipo hapo wakaamua kwamba sasa kinachokwenda kutokea, wanataka kwenda kuhakikisha wanampoteza kabisa Meli. Wakatukumbusha jinsi gani ambavyo huyu bibi au huyu mama yake na Kelvin alivyoenda, alivyochukua chupa, alivyomletea maji ambayo ilikuwa ni sumu, akampa mke wa Kelvin wa kwanza kabisa. Mwisho wa siku ndo hivyo yakamejili. Kwa hivyo kukumbuka kwake inarejea kwamba anataka aweze kufanya kitu. Sasa ipo kama ifuatavyo kuhusiana na kile ambacho kinachokwenda kutokea ni kwamba anampeleka Meli sehemu ambayo atakwenda kumfanyia kitu kibaya, lakini ubaya wake hauwezi kuendelea kwa sababu Meli ni mtu mwingine, ni mtu mwenye akili sana ambaye anajua ambaye anafahamu kwamba huyu mama ana roho mbaya. Kitu hicho ndicho kinachomlinda Meli. Kwa hivyo kila kitu anachofanyiwa lazima akifikirie. Kwa hivyo itaanzia hapo kwenye kufikiria kuhusiana na kile ambacho kitakachojiri. Kwa hivyo wajabu kutazama ni kwamba Meli hatopata shida yoyote, ila tu huyu mama atajaribu, lakini mwisho wa siku huyu mama mwisho wake ni mbaya. Mbaya ndio ambao unakwenda kumkuta. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo una nafasi ya kuweza kuzungumza mambo kadhaa, hasa tukizungumzia yale ambayo yajayo. Lakini pia kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukikubali tamthilia hii, basi hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa kuwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine. Asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Kitendo cha Meli kuingia ndani bila kugonga hodi, maana yake amesikia kila kitu, ila kilichompeleka humo ndani anataka aweze kuona hiyo starter ni nini, maana kasikia yote, lakini alikuwa anataka kuthibitisha kwamba hiyo starter ni nini, kwa sababu mama mkwe wake ambaye ni mama yake na Kelvin anaumwa. Sasa hiyo starter ni nini? Ghafla anaingia, anashangaa mama yake anataka konyagi wakati anaumwa. Ukiachana yote ni kwamba jambo ambalo limemshangaza zaidi ni baada ya kuona kwamba mgonjwa anataka konyagi wakati anaumwa, kitu ambacho tayari moja kwa moja siri imeweza kufichuka kwamba huyu mama anaigiza tu, kuna jambo lake na mpango wake wa kuigiza ni lengo ili kusudi yule ambaye ni babake mkubwa na Kelvin asiweze kuja hapo. Kwa hivyo mambo yote yameharibika. Je, ni kitu gani ambacho unajifunza kupitia movie hii? Leo nataka tuweze kuzungumza. Ila kitu cha kwanza ni kwamba kama ni miongoni mwa watu ambao unaikubali tamthilia hii na kuisapoti, kama unaikubali kabisa, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Bonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaipenda tamthilia hii, pia ikiwa ni moja kati ya support kubwa sana ambayo unaionyesha kwetu sisi kama njia ambao tunazidi kusonga mbele na kuletea vitu vizuri kabisa. Basi leo tuweze kuzungumza hadi hapa ilipofika, ni kitu gani unajifunza, lakini pia tuambie kwamba ni vitu gani ambavyo unahisi viweze kuongezwa ili kusudi kuweza kuleta ubora zaidi hasa katika kazi hizi, ambao hii ni moja kati ya tamthilia ambao imepangwa kuwa moja kati ya tamthilia kubwa sana kutokana na matukio ambayo yapo. Kitu cha msingi ni kwamba endelea kuwa nayo hivyo hivyo, jinsi inavyoelekea mambo yatazidi kuwa mengi zaidi. Lakini pia una nafasi ya kuweza kudondosha maoni yako hapo chini, ushauri kwamba je, unatamani iweje au ni kipi unatamani kiweze kutokea? Basi tuambie hapo kwenye comment. Ila kabla hujaandika, hakikisha umeshakwisha kubonyeza neno subscribe. Hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo kweli kweli, kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hiyo, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Baada ya mambo machache haya, basi ningependa niweze kualika moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo ndio nafasi ya kuweza kuzungumzia mambo kadhaa kati ya yale machache ambayo yameweza kujitokeza, pia tukijaribu kuwazungumzia katika engo mbalimbali, hasa ni kipi ambacho kifanyike au ni kipi ambacho kilitokea au ni kipi ambacho kitakwenda kutokea kama hivi ikiwa hivi na vile ikiwa vile. Basi nikualike na kwa kuanza moja kwa moja tuanzie wakati ambapo katika tukio zima lilipoishia, ni kwamba tumeweza kuona huyu mama yake na Kelvin na kijana wake wamepanga mambo mengi kweli kweli na mipango mingi, lakini kama kawaida yake, kumbuka huyu mama tabia yake na yeye ndio hiyo hiyo, huwa ana mtindo wa kwenda kusikiliza maongezi ya watu. Hii imejitokeza mara mbili. Kwa mfano, katika hatua iliyopita tuliweza kuona wakati Mary anazungumza na yule rafiki yake, aliweza kuwasikiliza na kufika akamwambia mnataka mnichunguze basi. Lakini pia kitu kingine ni kwamba wakati Kelvin akiwa anaongea na mamake mkubwa, aliweza kujitokeza na kusema kwamba huyo mgeni vipi, mbona mnapanga bila mimi kunihusisha? Hii inadhihirisha wazi kwamba hii tabia na yeye anayo. Kwa hivyo Mary kaiga mle mle kwamba na yeye anasikiliza nyuma ya mlango anaongea nini, halafu kisha anaingia na kuwapa makavu live. Sasa hapo amewafuma. Kitu cha kwanza hapo, cha kwanza wataonyesha kama ni fulani hivi ya kwamba hawajapendezwa na kitu ambacho alichokifanya bila kugonga hodi. Lakini pia kutakuwa na malumbano kidogo, kitu ambacho kitabidi waweze kuchukua point, lakini vita ipo pale pale. Wataona kama vile hapa mambo yanakwenda kuwa magumu, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinakwenda kuharibika, kwa sababu tukio aliloliona Mary atamwambia, lazima aweze kumwambia Kelvin juu ya kile kitu ambacho alichokiona, hasa kuona mama mkwe anakunywa konyagi, lakini pia alikuwa ni mgonjwa, kitu ambacho kinaleta sintofahamu ya kitofauti zaidi ambayo sio nzuri kiukweli, kutokana na mgonjwa apelekwa hospitali alafu anakunywa tena konyagi, ilikuwa ni vitu vibaya. Kwa hivyo mambo ni yale yale hasa katika juu ya kile kinachoendelea. Lakini pia kupitia hili basi kidogo itafanya Kelvin asianze kumzingatia mama yake kwa sababu ya hili swala. Lakini kuna kitu kilimkera sana, kilimkera na kilimuumiza mama yake mkubwa pale ambapo mama yake na Kelvin aliyemzaa alipokuwa akimwambia Kelvin kwamba kitu alichokifanya ni kizuri kumsikiliza kuliko kumsikiliza huyu mama mkubwa, kitu ambacho Kelvin kimemfanya ajifikirie, lakini kwa kuwa ni mtu mzima akaona basi ngoja atoke kidogo asiongee chochote. Lakini bila shaka mama yake ameweza kuelewa kwamba kitu alichokifanya hata yeye sio kizuri kwa tendo lililotokea. Lakini pia kumetokea mambo mengi kweli kweli, lakini hasa zaidi tukirejea pia katika swala zima la Amina kule nyumbani, ambapo Jordan kaambiwa aweze kuhakikisha anafunga ndoa. Kahakikisha anafunga ndoa. Lakini hapo mambo ni mazito kweli kweli. Mambo ni mazito kwa sababu kweli unafahamika hasa jinsi ilivyo, lakini pia ukijaribu kutazama ni kwamba kuna tukio ambalo pia limeweza kumfanya Jordan aingie kwenye vita ambao ni ya kitofauti zaidi, ambao vita hiyo kidogo inaweza kuleta shida hasa kwa upande wa Kevin, kwa sababu Kevin wakati wapo hospitali, alipompeleka mama yake hospitali, tuliweza kuona jinsi gani ambavyo Wakati alipokuwa yupo Kevin alipokuja, alafu akamkuta Jordan akiwa anampa mkono Mary, alafu Mary hataki kabisa. Alafu muda huo huo anatokea Kelvin kuweza kuwaona kile kinachoendelea, kitu ambacho kidogo na kifupi kinaweza kimempa hasira sana Kelvin, na kuona hapa kuna kitu kinaendelea, kuna kitu kinapikwa ambacho sio kizuri, kitu ambacho kitamfanya aweze kumsikiliza sana Mary juu ya kile kinachoendelea. Lakini kama uligundua pale mamake na Kelvin alikuwa anacheka, anawacheka tu kutokana na yale ambayo alikuwa anaendelea. Kwa hivyo hapo utagundua kwamba mambo ni mazito na ni makubwa sana. Na imani kubwa huenda ukawa miongoni mwa watu ambao wanafurahia juu ya kile kinachoendelea. Kitu cha msingi kwamba kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini pia nikwambie kwamba hapa ni sehemu pekee ambayo nafasi ya kuweza kuzungumzia mambo mengi kadhaa. Hii ni Bongo Movie Network, na kwa leo niseme sina ziada, tukutane muda na saa mwingine ambao na nafasi pia ya kuweza kuzungumzia mambo kadhaa na yale yajayo pia yaliyopita. Asante kwa kuwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine. Asante. Kitendo cha Mary kuingia ndani bila kugonga hodi, maana yake amesikia kila kitu, ila kilichompeleka humo ndani anataka aweze kuona hiyo starter ni nini, maana kasikia yote, lakini alikuwa anataka kudhibitisha kwamba hiyo starter ni nini, kwa sababu mama mkwe wake ambaye ni mama yake na Kelvin anaumwa. Sasa hiyo starter ni nini? Ghafla anaingia, anashangaa mama yake anataka konyagi wakati anaumwa. Ukiachana yote ni kwamba jambo ambalo limemshangaza zaidi ni baada ya kuona kwamba mgonjwa anataka konyagi wakati anaumwa, kitu ambacho tayari moja kwa moja siri imeweza kufichuka kwamba huyu mama anaigiza tu, kuna jambo lake na mpango wake wa kuigiza ni lengo ili kusudi yule ambaye ni babake mkubwa na Kelvin asiweze kuja hapo. Kwa hivyo mambo yote yameharibika. Je, ni kitu gani ambacho unajifunza kupitia movie hii? Leo nataka tuweze kuzungumza. Ila kitu cha kwanza ni kwamba kama ni miongoni mwa watu ambao unaikubali tamthilia hii na kuisapoti, kama unaikubali kabisa, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Bonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaipenda tamthilia hii, pia ikiwa ni moja kati ya support kubwa sana ambayo unaionyesha kwetu sisi kama njia ambao tunazidi kusonga mbele na kuletea vitu vizuri kabisa. Basi leo tuweze kuzungumza hadi hapa ilipofika, ni kitu gani unajifunza, lakini pia tuambie kwamba ni vitu gani ambavyo unahisi viweze kuongezwa ili kusudi kuweza kuleta ubora zaidi, hasa katika kazi hizi ambao hii ni moja kati ya tamthilia ambao imepangwa kuwa moja kati ya tamthilia kubwa sana kutokana na matukio ambayo yapo. Kitu cha msingi ni kwamba endelea kuwa nayo hivyo hivyo, jinsi inavyoelekea mambo yatazidi kuwa mengi zaidi. Lakini pia una nafasi ya kuweza kudondosha maoni yako hapo chini, ushauri kwamba je, unatamani iweje au ni kipi unatamani kiweze kutokea? Basi tuambie hapo kwenye comment, ila kabla hujaandika hakikisha umeshakwisha kubonyeza neno subscribe. Hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo kweli kweli, kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hiyo, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Baada ya mambo machache haya, basi ningependa niweze kualika moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo ndio nafasi ya kuweza kuzungumzia mambo kadhaa kati ya yale machache ambayo yameweza kujitokeza, pia tukijaribu kuwazungumzia katika engo mbalimbali, hasa ni kipi ambacho kifanyike au ni kipi ambacho kilitokea au ni kipi ambacho kitakwenda kutokea kama hivi ikiwa hivi na vile ikiwa vile. Basi nikualike na kwa kuanza moja kwa moja tuanzie wakati ambapo katika tukio zima lilipoishia, ni kwamba tumeweza kuona huyu mama yake na Kelvin na kijana wake wamepanga mambo mengi kweli kweli na mipango mingi, lakini kama kawaida yake, kumbuka huyu mama tabia yake na yeye ndio hiyo hiyo, huwa ana mtindo wa kwenda kusikiliza maongezi ya watu. Hii imejitokeza mara mbili. Kwa mfano, katika hatua iliyopita tuliweza kuona wakati Mary anazungumza na yule rafiki yake, aliweza kuwasikiliza na kufika akamwambia mnataka mnichunguze basi. Lakini pia kitu kingine ni kwamba wakati Kelvin akiwa anaongea na mamake mkubwa, aliweza kujitokeza na kusema kwamba huyo mgeni vipi, mbona mnapanga bila mimi kunihusisha? Hii inadhihirisha wazi kwamba hii tabia na yeye anayo. Kwa hivyo Mary kaiga mle mle kwamba na yeye anasikiliza nyuma ya mlango anaongea nini, halafu kisha anaingia na kuwapa makavu live. Sasa hapo amewafuma. Kitu cha kwanza hapo, cha kwanza wataonyesha kama ni fulani hivi ya kwamba hawajapendezwa na kitu ambacho alichokifanya bila kugonga hodi, lakini pia kutakuwa na malumbano kidogo, kitu ambacho kitabidi waweze kuchukua point, lakini vita ipo pale pale. Wataona kama vile hapa mambo yanakwenda kuwa magumu, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinakwenda kuharibika, kwa sababu tukio aliloliona Mary atamwambia, lazima aweze kumwambia Kelvin juu ya kile kitu ambacho alichokiona, hasa kuona mama mkwe anakunywa konyagi, lakini pia alikuwa ni mgonjwa.
Kitu ambacho kinaleta sintofahamu ya kitofauti zaidi ambayo sio nzuri kiukweli, kutokana na mgonjwa apelekwa hospitali alafu anakuja tena kunywaji, inakuwa ni vitu vibaya. Kwa hivyo mambo ni yale yale hasa katika juu ya kile kinachoendelea, lakini pia kupitia hili basi kidogo itafanya Kelvin asianze kumzingatia.